Wakakataa kusikia, wakaingia chama ya UDA bila chama ya Bwana Gachagua. Yeye alisema ya kwamba tutaingia, tunaamini Bwana Ruto. Saa hii tunaongea, Wakikuyu wanaumia. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa tukiangalia pahali popote kuna CS Mkikuyu, chini yake PS ni nani? Ni Mkale. Ni kweli ama si kweli? Na huyo Mkale, mnajua PS ni nani? PS is the accounting officer, ni yeye huwa ana run day to day activity ya ministry na ndiye anakuwa ana sit katika procurement committee. Sio, mnaelewa? Sasa yeye Ruto haongeagi na ma CS. Mliona Alice Wahome akilia hapa juzi kwa sababu project ya 1.3 billion imehamishwa Mount Kenya inapelekwa wapi? Rift Valley. Hiyo maneno ilikuwa inafanyika na CS ama ni PS? Tuendelee hivi tu, nimwambie ukweli. Saa hii mkiangalia ile position yote inatolewa Mkale, Mkikuyu inawekwa nani? Ni kweli ama si kweli? Na bado mnatuambia tuko kwa hii serikali. Mko kwa serikali kweli? Mkikuyu ako ndani? Alafu mrudi mjue kitu ingine. Ile ofisi ile, nataka niongee kitu ingine. Ile ofisi ya Harambee Annex, nani alikuwa huko ndani? Ni Ruto, si ndio? Wewe unataka kuniambia Gachagua wale watu wako hapo ametoa wote? Kwa hivyo kila kitu Gachagua anafanya, Ruto anajua usiku na mchana. Ni kweli ama si kweli? Sasa sisi Wakikuyu tuko wapi? Lazima tujipange. Ukiangalia siasa ya succession, Ruto alikuwa amejipanga mapema. Kila county ameweka kingpin. Ukienda Murang'a kuna Ndindi Nyoro. Ukienda Kirinyaga kuna Waiguru. Ukienda hapa Kiambu kuna Kuria, kuna Moses Kuria, kuna Ichung'wah. Ukienda pale Meru tuko na Mithika Linturi na tuko na Kindiki. Sasa Gachagua ataweza kuweka hao watu wote pamoja aje na wengine wanataka pia hiyo kiti? Atatoboa? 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 Si ni kweli? Unless aleta hao watu wote pamoja wakubali waende pamoja na yeye, na ni gumu. Eh? Niwaambie kwa lugha ya mama. Niwaambie kwa lugha ya mama. Ndĩrenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, siasa cia Mount Kenya rĩ, rĩu nĩ iritũhĩte mũno, tondũ ũrĩa tweragwo rĩ, maũndũ nĩ macenje, na mũndũ ũrĩa ũraiga nĩ akũhota Mount Kenya, mũndũ ũrĩa ũngĩhota Mount Kenya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenya, tondũ ena indo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Na mũndũ angĩgatuĩka mũthamaki thĩinĩ wa Mount Kenya, kĩndũ kĩa mbere ambaga kũrorwo arĩ na indo. Kĩndũ gĩa kerĩ agakorwo nĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ. Sasa umeelewa hiyo? Mi nataka kusema ya kwamba hiyo nitamalizia niseme ya kwamba ule mtu anaweza shikanisha Mount Kenya hata saa hii tunaongea ni mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu kitu ya kwanza ako na mali inaweza shikilia our community. Kitu ya pili, kukitokea kitu ule mtu anaweza sikizwa na wazee. Kuna kitu moja na mimi nitasema hii, na hii ni ya nyumbani. Ni nataka kusema ya kwamba kila mtu akiwa amekalia kiti anakuaga na ile tunasemaga baraka. Sasa ile brada walifanya wakati walienda pale Kasarani, walitukana Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hawana baraka, na Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa na zile vitu za kulead our community za Wakikuyu. Sasa kama Rigathi Gachagua anataka kutoboa, lazima atafuta wasee, aende na kondoo aombe msamaha. Umeelewa hiyo? Sasa Wacha nimalizie. Sasa hao wazee ndio wanafaa wafanye ceremony, naye Uhuru akubali akuwe kwa hiyo ceremony. Sasa akubali kupatia Bwana Gachagua, ampatie hiyo kitu ya kuongoza, na hiyo naona ni gu. Kwa hivyo 2027 bado mapambano iko gu, na ule mtu atashikwa mkono na Raila na Uhuru, huyo atatoboa. Ni kweli ama si kweli? Na yeye Raila, wacha nimwambie ile shida ilitokea Mount Kenya. One minute nikimalizia. Walifanya siasa baya, na siasa baya tukielewa vivi vijana, sisi tusiendelee kufanya ile siasa ilifanywa na wazee na wazee, si ni kweli? Juu hao watu wale walikuwa kwa uongozi, baba yake Uhuru alikuja akaambia watu, hii mambo mmeona vyenye imeenda na baba ya Raila. Sasa kutoka hapo hao watu wakashika hiyo kitu, lakini sisi kama vijana tukishika siasa ile mzuri, hii kiti ya 2027 hata Ruto anaweza ionea kwa view sasa. Saa hii mliona senator wa Nyeri, lakini alikuwa kwa media ya Kikuyu. Alikuwa anasema ya kwamba walifanya brada kuingia UDA bila kukuwa na chama. Juu hawawezi wakanegotiate. Mudavadi, hata kama mnasema mambo ya Mudavadi. Waluhya, mimi sitaki kuwaingilia, lakini niseme ukweli, ule mtu alikuwa ameshikanisha Waluhya ni mtu anaitwa kijana wa ma. Ni kweli ama si kweli? Saa hii nyinyi Waluhya mmekaa kama Mount Kenya saa hii venye tumekaa. Ni kweli ama si kweli? Hao watu wamegawanyisha. Ile siku kutapatikana kiongozi mwenye atashikanisha Waluhya, saa hiyo ndio mtatoboa, lakini saa hii bado mko mbali. Lakini sisi tunajua Mount Kenya, Uhuru akikubali kurudi kwa ground ashikanisha watu, sisi tumeshikana na tumerudi. Ni ukweli. Kwa hiyo mengi na machache nitamtembelea siku ingine. Eh? Lakini eh? Eh? Eh. Haya. Mnataka nichambue Maina Njenga? Niongea Maina Njenga?